Hali gani mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, hewani sasa ni kipindi cha Lulu za Injili kinachokujia hii leo kutoka katika wilaya ya Lushoto, nikiwa na kwaya ya Waadventista wa Sabato Kwamakame. Utashangaa mpenzi mtazamaji hilo jina, lakini ndivyo hivyo linavyotamkwa. Awali mimi mwenyewe nilikuwa natamka Kwamakame, lakini kumbe ni Kwamakame. Nafurahi sana kuwepo nanyi leo hii.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umesikia jinsi wanakwaya hao walivyochangamka vizuri kabisa katika kipindi chetu hiki cha Lulu za Injili hii leo tunapokutana hapa, nikizungumza nao juu ya uimbaji hasa, nikikuletea toleo lao la DVD ya kwanza kabisa ya nyimbo hizi ambazo nina imani ya kwamba utabarikiwa nawe pia utakapokuwa nasi hadi mwisho katika kipindi hiki ambacho nitakuletea hii leo. Usiondoke hapo katika runinga yako, usitoke katika redio yako ili uzidi kubarikiwa na Bwana kupitia nyimbo hizi ambazo leo hii utazisikia kutoka mkoani Tanga, wilayani Lushoto, katika kata ya wapi mzee?
Kata ya Kwai, kijiji cha Kwamakame, wilaya ya Lushoto, mkoani Tanga.
Kata ya Kwai, kijiji cha Kwamakame, wilaya ya Lushoto, mkoani Tanga. Naam, ninaye mzee wa kanisa hapa ambaye naye pia ni mmoja wa waimbaji wa kwaya hii. Mzee, pengine unajisikiaje tunapokuwa katika kipindi hiki cha Lulu za Injili?
Niko na amani kabisa, alafu nafurahi kwa katika kipindi hiki.
Naam. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Samueli Johnson Kajivo.
Ndio.
Ndio, ni mzee kanisa wa kanisa la Waadventista wa Sabato Kwamakame.
Kanisa hili la Kwamakame ni mmoja katika makanisa makubwa nadhani hapa katika eneo hili.
Ndio.
Na kwa sasa kuna makanisa mangapi katika eneo hili ya Waadventista wa Sabato?
Katika eneo hili, aidha niseme kwamba kuna ni mtaa wa Lushoto ambao mtaa unaundwa na makanisa makuu 7, lakini tumegawanyika katika kanda kuu mbili.
Naam. Ndio.
Hii kanda inaitwa kanda ya Kiwakili ya Kwamakame, ina makanisa manne. Ina makanisa manne katika kanda hii.
Kwa nini inaitwa Kiwakili? Kiwakili.
Ndio iko kwenye majaribio ya kuwa mtaa kamili.
Oh.
Kwa hiyo imeitwa kanda ya Kiwakili kwa sababu iko katika majaribio.
Naam.
Ndio.
Hilo ni jambo jema ambalo nami pia limenifurahisha kwamba inaonyesha ukuaji pia wa Injili katika eneo hili.
Ndio.
Kama inaelekea sasa kuwa mtaa, tayari inaonekana kwamba kanisa linaendelea kukua.
Ndio, ndio.
Ninafurahi sana ninapokuwa nanyi katika kipindi hiki. Pengine ninatamani kusikia kutoka kwako kama kiongozi wa kanisa, lakini pia mwimbaji wa kwaya hii kwamba kama kiongozi mnafanyaje ili kuhakikisha kwamba kwaya hii inasonga mbele katika kazi ya Injili kupitia nyimbo?
Asante. Kitu ambacho tunakifanya kikubwa ni kuhimizana, kufanya mazoezi kwa bidii, lakini vile vile na kubuni kwamba tuelekee sehemu gani ambayo labda ni mpya kwa Injili au sio mpya sana, lakini bado mwitikio wa Injili uko chini.
Naam.
Kwa hiyo tunalenga maeneo kama hayo kuyafikia, na hivyo kwaya inabidi kwaya iinuke kwa sana kwa sana kwa sana ili kuweza kufikia maeneo hayo ambayo nimeyataja.
Ninapotazama katika wanakwaya wengi hapa, ni watu wa umri na ni watu ambao wanaonekana wana majukumu yao mengi tu.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini wamejitoa kufanya kazi hii. Haina vijana wengi sana kama ninavyoona kwaya nyingine zilivyo. Naona ni akina mama wenye mambo yao makubwa, ni akina baba wenye familia zao.
Ndio. Ndio.
Pengine nini siri katika kwaya hii kinachosababisha kwaya hii iwe ina watu wa heshima kiasi hiki?
Ndio. Labda niseme kwamba sio kwamba kanisa halina vijana wa kutosha, lina vijana wa kutosha, lakini idadi kubwa ya vijana wako mashuleni au vyuoni.
Naam.
Kwa hiyo utakuta kwamba walioko wengi kanisani sasa ni wale ambao ni wako na umri wa kati na wazee wetu.
Oh.
Ndio.
Naam, mpenzi mtazamaji, hayo ndio unayoendelea kuyapata kutoka hapa katika kwaya hii ya kanisa la Waadventista wa Sabato Kwamakame hapa wilayani Lushoto mkoani Tanga. Na sasa nimwalike mzee wa kanisa aweze kutupatia ombi tunapoelekea sasa mbele katika kipindi chetu.
Basi kwa heshima tufumbe macho tupate kuomba. Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya upendo wako.
Asante kwamba umekuwa pamoja na sisi katika maisha yetu yote. Na sasa tuko katika kipindi hiki cha Lulu za Injili. Tunajiweka mikononi mwako Mungu wetu tunapoanza kipindi hiki. Tunakusihi ukaendelee kuwa pamoja na sisi na ukatufanikisha katika kipindi hiki. Wasaidie viongozi wote walioko hapa pamoja na watangazaji wetu. Tuomba kwa jina la Yesu Bwana mkombozi wetu. Amina.
Amina. Na mpenzi mtazamaji, kwa sasa tena ni kualike uweze kusikia wimbo mmoja ambao huo wimbo ndio uliobeba toleo lao la kwanza la DVD na audio. Kisha nitarudi kwako.
Jinsi hao farasi waendavyo kasi sana, twapiga mbio hatuchoki kuelekea katika nchi iliyo nzuri, palipo makao. Jinsi hao farasi waendavyo kasi sana, twapiga mbio hatuchoki kuelekea katika nchi iliyo nzuri, palipo makao. Kaza mwendo, kaza mwendo, kaza mwendo ndugu, tufike makao ya washindi, palipo amani, nchi ya furaha, palipo makao. Yesu jemedari yuko nasi, aongoza safari, aongoza safari. Amini, amini tutafika palipo makao. Yesu jemedari yuko nasi, aongoza safari, aongoza safari. Amini, amini tutafika palipo makao. Hadi kukichapo nchi hiyo ya wakaribu, mioyoni amani yazidi. Ni kitambo twaifika nchi iliyo nzuri, palipo makao. Kadri kukichapo nchi hiyo ya wakaribu, mioyoni amani yazidi. Ni kitambo twaifika nchi iliyo nzuri, palipo makao. Kaza mwendo, kaza mwendo, kaza mwendo ndugu, tufike makao ya washindi, palipo amani, nchi ya furaha, palipo makao. Yesu jemedari yuko nasi, aongoza safari, aongoza safari. Amini, amini tutafika palipo makao. Yesu jemedari yuko nasi, aongoza safari, aongoza safari. Amini, amini tutafika palipo makao. Punde mwendo uishapo, mioyo itapumzika, furaha isiyo kifani, siku zote ni salama, maisha ni marefu, palipo makao. Punde mwendo uishapo, mioyo itapumzika, furaha isiyo kifani, siku zote ni salama, maisha ni marefu, palipo makao. Kaza mwendo, kaza mwendo, kaza mwendo ndugu, tufike makao ya washindi, palipo amani, nchi ya furaha, palipo makao. Yesu jemedari yuko nasi, aongoza safari, aongoza safari. Amini, amini tutafika palipo makao. Yesu Amini, amini tutafika palipo makao.
Naam, ni wimbo huo mzuri sana kutoka kwa kwaya hii ya kanisa la Waadventista wa Sabato Kwamakame, wilayani Lushoto mkoani Tanga. Mbarikiwe sana kwa wimbo huo.
Amina.
Ilikuwa kuwaje mpaka mkatunga wimbo huu, mzee wa kanisa?
Asante. Labda ni
Au hilo hulijui, mwalimu atalisema?
anafahamu kwa sababu na mimi nilikuwa mmoja wapo wa walimu wa kwaya.
Oh.
Huu wimbo ulikuwa unafundisha tuseme kwamba katika maisha hapa duniani watu wamekata tamaa, watu wamechoka na kadhalika, lakini tujue kwamba hapa duniani tunapita, makao yetu halisi yako mbinguni. Kwa wale wasomaji wa Biblia wanalitambua hilo kwamba makao makuu ya kudumu yako mbinguni. Kwa hiyo kama sisi ni wasafiri na wapitaji, tumeona kwamba tutunge huo wimbo wa kuwatia watu moyo kwamba wakaze mwendo, wakaze mwendo kama farasi wanavyokwenda kasi, na sisi tuende kasi ile ile kuelekea wapi? Mbinguni. Ni kukaza mwendo kwa imani, kwamba imani zetu lazima ziwe za wasafiri na wapitaji hapa duniani.
Yaani kwa nini mlitumia mfano wa farasi?
Asante. Kwamba farasi ndio tunaona kwamba kati ya wanyama ambao wametumika mara nyingi kwa vita na kadhalika ni farasi. Kwamba ukishakuta askari wapanda farasi, basi utagundua kwamba kasi yao ni kubwa kuliko mnyama mwingine yeyote yule.
Kama tu ndio unajiunga nasi hivi sasa kwa Morning Star Radio na Hope Channel Tanzania, kipindi hewani ni Lulu za Injili, nikiwa katika mkoa wa Tanga, hasa katika wilaya ya Lushoto, nikiwa na kwaya ya Kwamakame. Naam, pengine mzee wa kanisa, nikuulize swali ya kwamba kwa sasa kanisa lina mipango gani zaidi kuhakikisha kwamba kwaya hii sasa, ukiacha sasa hili toleo ambalo mnalo la DVD na audio, mnasonga mbele zaidi na mnakuwa na miradi mingine tofauti na mradi huu ambao umeuanzisha sasa wa DVD?
Kama kwaya, mradi wetu ni huu tu wa DVD ndio ambao tuko nao na ndio ambao tunaendelea nao. Lakini kama kanisa mipango ipo inaendelea, kwa sababu kuna viongozi wa miradi, lakini kama kwaya mradi wetu ni huu mmoja tu mpaka sasa.
Naam. Na pengine bado natamani kuuliza kutoka kwako kwamba kwaya hii sasa inao waimbaji wangapi?
Mpaka kufikia sasa kwaya hii ina waimbaji 40 kamili.
40.
Ndio
Na wote ni wahudhuriaji ama wengine ni wale wanaokuja kwa kubipu?
ni wahudhuriaji wazuri, si 100%, lakini wastani wa waimbaji hawa 40 asilimia kama 80-85 ni wahudhuriaji wazuri tu.
Naam. Unaweza kumwambia nini mtazamaji sasa na msikilizaji anakutazama sasa kupitia chombo hiki?
Ninachoweza kusema ni kwamba hebu tushirikiane pamoja na jitahidi kabisa kwa wakati ambapo hii DVD itakuwa imekamilika kabisa, basi jipatie nakala yako. Tuna nyimbo ambazo zina mguso wa hali ya juu tunavyoamini, na msikilizaji na mtazamaji jaribu kufuatilia na utagundua kwamba hizi nyimbo zina mguso na zina ujumbe wa muhimu sana katika maisha yako.
Kwa sasa nikupatie fursa ya kusikia maneno machache kutoka kwa mwalimu Yona Kajivo ambaye yeye ni mmoja wa walimu katika kwaya hii ya Kwamakame. Mna nyimbo ngapi kwa sasa katika kwaya hii, au ni ngumu kuzifahamu?
Yeah, tuna nyimbo nyingi, tuna nyimbo zaidi ya 200.
Nyimbo zaidi ya 200.
Zaidi ya 200.
Na mnazitunga tungaje?
Tunatunga wenyewe tu waimbaji hapa, tuna waimbaji zaidi ya 7 ambao ni watunzi.
Oh.
Yeah.
Mlifanyafanyaje kuwa na waimbaji 7 ambao wanatunga nyimbo?
Tuliwezeshwa na walimu waliotangulia miaka ya nyuma, walitupa uzoefu huo kwamba kila mmoja akajaribu, kila mmoja akajaribu, anayeweza kujaribu angalau hata fungu moja, hata chorus, na tukafanya hivyo, na kwa kweli tumeendelea na utaratibu huo hata sasa bado tunawatia shime waimbaji, anayeweza kutunga atunge angalau ka chorus, ili mradi tu asilete wimbo ambao ameukota kwenye kwaya fulani.
Oh, nini hasa ambacho kiliwafanya ninyi mkafanikiwa katika hili?
Kwa kweli mazoea tuliozoeshwa na walimu waliotangulia ilitusaidia sana, kwamba wenyewe walikuwa watunzi, lakini walituachia uhuru kwamba jamani, anaweza kutunga, kwa sababu ni katika kukuza vipaji na karama za watu. Ili uweze kukuza karama lazima utoe uhuru ili uweze kuona. Baada ya kwanza wengi walishindwa, walianza fungu moja wakashindwa, lakini walio wengi kwa kweli walifaulu kutengeneza nyimbo, na wengi mpaka leo ni watunzi wazuri. Nyimbo tunazoimba hapa zimetungwa na waimbaji wa hapa hapa.
Na wewe ulianza kuimba mwaka gani katika kwaya hii?
Mimi nilianza miaka ya 89. Mwaka 89 ndio nimeanza kuimba kwaya.
89 kwaya hii ilikuwepo tayari?
Ilikuwepo. Hii ni ya miaka ya 80 kwaya.
Oh. Miaka 80 iliyopita.
Miaka ya 80, miaka ya 80, 1980 ndipo kwaya hii ilikuwepo. Nilikuwa naongea na dada yangu mmoja, alisema yeye alianza kuimba kwaya hii mwaka 79. Kwa maana ilikuwepo.
Hiyo ilikuwepo tangu ina maana ilikuwepo hata kabla ya hiyo 80.
Yeah. Yeah, ilikuwepo kabla ya 80.
Ina maana kanisa lilipangwa kabla ya miaka 80.
Yeah, kabla ya 80.
Kabla ya miaka ya 80 hii.
Kabla ya 80, yeah.
Huu ni kanisa la miaka mingi kidogo.
Yeah. Ni kanisa la miaka mingi kwa sababu kwa mfano kanisa la Lushoto mjini lilitokana na kanisa hili. Na kanisa la Lushoto mjini lilipangwa mwaka 1982 83 likiwa kundi la Kwamakame. Kwa maana tayari kanisa lilikuwepo miaka hiyo.
Oh.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, hewani ni kipindi cha Lulu za Injili tukizungumza na kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Kwamakame. Mwalimu Yona, ninatamani pia kusikia kutoka kwako ya kwamba katika nyimbo hizi mlizonazo hapa ambazo sasa ziko katika toleo hili la DVD yenu hii ya kwanza, mlifanyafanyaje kuchambua katika nyimbo 200 ambazo mnazo?
Yeah. Yeah, ilitusumbua sana. Ilitusumbua sana katika kuchambua nyimbo. Tunazo nyimbo nyingi nzuri, karibu zote 200 nzuri zinastahili. Lakini kwa kweli ilibidi tushirikiane na waimbaji kukubaliana kwamba jamani, huu tuache, huu tuchukue, huu tuache. Lakini tunazo nyimbo nyingi ambazo zinastahili kwa kweli, tuna hazina kwa kweli. Hata sasa tukasema tusiendelee kutunga, tuna nyimbo nyingi tu za kuimba. Kwa hiyo hatuna kwa kweli, tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Hilo ni jambo zuri ambalo pia nami linanifurahisha sana kwa sababu inaleta mguso katika kwaya kuwa na nyimbo nyingi ambazo zinawafanya msifilisike.
Ni kweli.
Ninatamani pia kusikia kutoka kwako sasa, pengine mmefanya safari za wapi, pengine ndani ya nchi ama nje ya nchi?
Ndio. Hapana, hatujafanikiwa kutoka nje ya nchi, lakini tumefanikiwa kufanya kazi ya uinjilisti kwa njia ya uimbaji katika maeneo mbalimbali ya wilaya Lushoto. Tumefanya ziara, tumeenda Bumbuli kule kulikuwa na kambi nzuri sana, lakini tumekuwa na ushirikiano na wenzetu wa mtaa wa Malindi. Wakati fulani tunaenda kule kukiwa na program fulani za sabato za wageni wanatualika. Tulienda Bwambo, tulikuwa na sabato nzuri, kulikuwa na wageni wengi, walibarikiwa sana na walituahidi turudi tena. Kwa sababu tu ni kwamba tunasubiri wenyeji watuite, si tuko tayari. Kwa hiyo kazi tumezunguka Lushoto mjini, tumefanya kazi sana tukishirikiana na kwaya Lushoto, lakini na mtaa kwa ujumla tumekuwa na safari kama hizo, lakini bado tuna mipango mingi ya safari kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Amina.
Ukiacha ualimu katika kwaya hii, unafanya kazi gani nyingine ndani ya kanisa?
Kwa kanisani hapa mimi ni karani wa kanisa, lakini kwa kanda mimi ni area coordinator kwa kanda ya Umao, ni kiongozi wa vijana wa kanda.
Amina.
Unafanya fanyaje sasa kumudu yote hayo, kwaya, ukarani, area coordinator, na yote ni mambo makubwa makubwa hivi.
Kazi ya Mungu inataka kujitoa. Kwa kweli pasipo kujitoa huwezi. Kwa sababu kwa mfano unapoangalia ratiba za kanisani kila siku jioni saa 10 kila siku uko pale. Na wakati huo labda mtu ni mjasiriamali anafanya kazi binafsi, lakini bado unatakiwa ujitoe. Kwa hiyo ni katika kujitoa tu ndio unaweza kufanya hivyo. Vinginevyo kwa kweli huwezi, kwa sababu majukumu ni makubwa, lakini Mungu ameniwezesha, ninaweza yote kwa wakati mmoja.
Pengine kwaya hii sasa ina mipango gani zaidi katika kuhakikisha kwamba inakwenda mbele zaidi katika uimbaji?
Ya, kwa mfano mwaka huu tumekusudia kufanya audio ya pili mwezi wa 6, na baadaye mwishoni mwa mwaka huu tutafanya tena DVD ya pili.
Naam. DVD ya pili.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Mtafanyaje ili muweze kufanikiwa? Hizo mbio sio kidogo uiona.
Tunaweza tu kwa neema tunaweza kwa sababu Mungu amebariki watu. Unajua katika kufanya kazi ya Mungu kama nilivyosema mapema, inatakiwa kujitoa. Gharama zipo, lakini hakuna ambacho hakina gharama. Ni vizuri kufanya gharama kwa ajili ya kazi ya Mungu kuliko kwa starehe na mambo ya duniani. Yeah.
Utakutana na changamoto gani katika ufundishaji wa
Changamoto kama kawaida kwa kweli hakuna mahali ambapo hamna changamoto. Na unapokabiliana na changamoto ukakata tamaa, huwezi kufanya lolote kwa sababu hakuna jambo linalofanyika bila changamoto. Tuna changamoto kidogo kwa baadhi ya waimbaji kuwa waimbaji wa matukio. Hilo kwa kweli kwetu ni changamoto kama viongozi, lakini tunamshukuru Mungu kwa kweli walio wengi, tena hasa waimbaji hawa wa umri mkubwa ni wepesi kuliko wengine wote. Yaani wepesi katika kuwafundisha, Ni wepesi katika kuhudhuria na ni wanyenyekevu, ni wanyenyekevu. Wengine hapa ni kama wazazi wangu, wengine kama wazazi wangu, lakini tunapokuwa kazini wananisikiliza. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba timu nilionayo kwa kweli, bila kujali umri wao, tumejifunga, ni kama timu moja katika kufanya kazi ya Mungu.
Oh, ninashawishika bado kuendelea kuzungumza na wewe, lakini kwa sasa tusikie wimbo mmoja Kisha nitarejea.
Amina. Amina. Asante.
Habari zake Yesu Mkombozi, muulize Isaya atakwambia. Yesu ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani. Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani. Oh Yesu, Yeye Yesu vyote kwetu, mwamba imara, chunga wetu, tutadumu hapo tu salama. Mawani mwake atutunza, furaha kwetu. Oh Yesu, Yeye Yesu vyote kwetu, mwamba imara, chunga wetu, tutadumu hapo tu salama. Mawani mwake atutunza, furaha kwetu. Habari zake Yesu Mkombozi, muulize Yohana atakwambia. Tazama mwana-kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu,
Achukuaye dhambi za ulimwengu.
Achukuaye dhambi za ulimwengu.
Oh Yesu,
Yeye Yesu vyote kwetu, mwamba imara, chunga wetu, tutadumu hapo tu salama. Mawani mwake atutunza, furaha kwetu.
Oh Yesu,
Yeye Yesu vyote kwetu, mwamba imara, chunga wetu, tutadumu hapo tu salama. Mawani mwake atutunza, furaha kwetu. Habari zake Yesu Mkombozi, waulize mitume watakwambia. Yesu ni mwalimu tena ni Masihi, ni Mwokozi kwa kila aaminiye.
Ni Mwokozi kwa kila aaminiye.
Ni Mwokozi kwa kila aaminiye.
Oh Yesu,
Yeye Yesu vyote kwetu, mwamba imara, chunga wetu, tutadumu hapo
Haleluya! Yesu ni furaha kwetu tunapobarikiwa na kazi zake ambazo anazifanya kwetu. Kwa sasa una waimbaji wangapi wa sauti ya kwanza?
Sauti ya kwanza nina waimbaji 12, 12.
12. Ya pili?
Ya pili 11.
Na ya tatu?
Ya tatu mpaka sasa wako 7.
Ya nne?
Ya nne wako 7 pia kama tatu.
7 pia.
Ya.
Kwaya nyingi kwa sauti ya tatu na ya nne wanapungua, lakini nikitazama angalau wewe una watu 7 7 katika sauti hizo mbili, jambo ambalo ni la bahati sana.
Ya.
Kwa kwaya nyingine utakuta wako watatu, wako wawili. Yeah. Mnafanyaje?
Ya ni kutiana moyo kwa kweli, kwa sababu ukiangalia walio wengi ni watu walio na majukumu mengi. Hata leo kuna wengine hawapo, wamezidiwa na majukumu ya binafsi. Kwa hivyo ni katika kutiana moyo, kujitoa, na kwa kweli hakuna zaidi sana ni wanatumika na wakati mwingine na gharama zao. Kwa mfano kama mnapokuwa na tukio, mwingine yuko mbali, inabidi kukodi pikipiki, kukodi gari ili aweze kuwahi hata mazoezi, kuwahi kipindi. Hata leo kuna ambao wamekimbia kutoka mbali wawahi kipindi kwa gharama. Kwa hivyo bila kujitoa huwezi kufanikiwa.
Unamwambia nini mtazamaji na msikilizaji ambaye hii leo yuko katika runinga yake, yuko katika redio yake akikusikiliza?
Ninachotaka kumwambia mtazamaji na msikilizaji, hata juta kusikiliza nyimbo za kwaya hii. Na nimwambie tu akae mkao kula wakati wowote yule. DVD yetu namba 1 inayokwenda kwa jina la Kaza Mwendo, kama ambavyo mzee wa kanisa amezungumza, Kaza Mwendo iko mlangoni. Asubiri kwa hamu sana kupitia tu kwa kipindi hiki cha Lulu za Injili, lakini itakapokuja DVD najua atabarikiwa sana. Usikose nakala yako ndugu yangu msikilizaji. Jitahidi ujipatie nakala yako, zitakuwa zikisambaa Tanzania nzima na nje ya Tanzania. Jitahidi upate nakala yako mara tu baada ya kuwa hewani. Tutawajulisha kupitia televisheni yetu hii ya Hope Channel Tanzania na Morning Star. Tunayo mawasiliano kama utahitaji kwaya hii ije kwa huduma ya uinjilisti, huduma ya makambi. Tunayo mawasiliano kwa njia ya simu 0712 996818, 0712 996818, na pia namba hiyo inapatikana kwa WhatsApp. Lakini pia kuna namba nyingine ya 0654 30 75 25. Hiyo ni namba ya mzee wa kanisa. Ukiwasiliana nasi kwa njia hiyo unaweza kutupata wakati wowote. Karibu sana. Lakini pia tunayo mawasiliano kwa kiongozi wa mawasiliano wa kanisa ni 0713 411 410. Asante sana.
Na kwa sasa nikupe fursa nyingine ya kusikia wimbo, kisha nitarudi kwako na mazungumzo na wanakwaya hawa zaidi.
Hebu tafakari kisa cha mwana mpotevu alivyotanga mbali na nyumbani. Alifikiri kuwa mbali na nyumbani ndipo penye mafanikio mengi, ila mwisho wa hayo yote aliamua kurudi nyumbani. Ila mwisho wa hayo yote aliamua kurudi nyumbani. Wewe uliye mbali na nyumbani, Baba anakusihi uje leo, utue mizigo ya dhambi kwake, yeye atakuweka huru. Wewe uliye mbali na nyumbani, Baba anakusihi uje leo, utue mizigo ya dhambi kwake, yeye atakuweka huru. Ndipo akatapanya mali kwa uasherati, kisha akabaki Wewe uliye mbali na nyumbani, Baba anakusihi uje leo, utue mizigo ya dhambi kwake, yeye atakuweka huru. Kama alivyozingatia moyoni mwake kwamba nitarudi kwa Baba yangu, leo Baba wa mbinguni anakusihi urudi nyumbani upumzike. Neema yake ingalipo ya kusubiri uokolewe. Neema yake ingalipo ya kusubiri uokolewe. Wewe uliye mbali na nyumbani, Baba anakusihi uje leo, utue mizigo ya dhambi kwake, yeye atakuweka huru. Wewe uliye mbali na nyumbani, Baba anakusihi uje leo, utue mizigo ya dhambi kwake, yeye atakuweka huru.
Haleluya!
Amina.
Na mpenzi mtazamaji, tumerejea tena baada ya wimbo huo mzuri kabisa kutoka kwa kwaya hii. Nami nimefurahi kabisa, na nilikuwa tu muda mfupi uliopita nazungumza na mwalimu Yona Kajivo ambaye amekueleza kinagaubaga juu ya kwaya hii na juu ya uimbaji, juu ya utunzi, lakini pia jinsi wanavyoshirikisha watu wengine katika kutunga nyimbo, pia changamoto ambazo wanakutana nazo katika kazi hii ya ualimu, hasa ualimu wa kwaya. Na hapa ninaye katibu wa kwaya hii. Dada, unaitwa nani?
Mimi naitwa Narindwa Mngumi.
Narindwa Mngumi.
Yeah.
Umeanza kuimba katika kwaya hii mwaka gani?
Mwaka 2007.
Mwaka 2007.
Yeah.
Na kabla ya kwaya hii ulikuwa unaimbia kwaya gani?
Kabla kwaya hii niliimba kwaya moja nikiwa chuoni Marangu TTC. Baada ya hapo ndo nikaolewa nikaja huku Kwamakame. Nilivyoona kwaya ipo pale ikanifurahisha, nikapendezwa. Yaani nilikuwa najisikia vizuri wakiimba.
Sasa wewe ni katibu, unafanya fanyaje kutunza kumbukumbu za kwaya?
Kumbukumbu za kwaya, katika kwaya yetu tuna daftari kubwa, kwaya 4. Ile daftari kazi yake ni kutunza majina ya waimbaji, na wakati usiku za kwaya tunaita majina. Endapo yuko mwanakwaya ambaye hakufika, tunateua mwanakwaya kumtembelea, tunatiana nguvu, siku nyingine wote tunakuwepo katika kwaya.
Amina. Nawaambia nini wanaokutazama hivi sasa?
Wanaonitazama napenda kuwashauri ya kwamba kama wewe sio mwanakwaya, jitahidi uwe mwanakwaya ili tuweze kujisogeza karibu na msalaba. Lakini pia nipende kuwashauri kwa yangu kwamba asije akarudi nyuma hata mmoja, tuweze kumwimbia Kristo ili tumpokee anaporudi mara ya pili.
Asante sana kwa kuja kwenye kipindi na Mungu akubariki.
Amina. Pia barikiwa.
Amina. Na mpenzi mtazamaji, ni mazungumzo hayo ambayo yanakujia katika kipindi hiki cha Lulu za Injili, nikiwa hapa katika wilaya hii ya Lushoto na nikiwa na kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Kwamakame.
Usiku wa Mdhambi. Pendo lako Yesu, pendo kuu, pendo lako Yesu laniweka huru mimi niliye mdhambi. Wakati umefika, Bwana unakamatwa, wanafunzi wamekwenda zao, hawapo tena, wakati umekuwa mgumu, wazungushwa huku kule, mateso makali, mate wa kutemea, kebehi na dhihaka, mijeledi yote kwako, damu yachuruzika, vyote hivi vya kupata mimi mdhambi nipate uzima. Pendo lako Yesu, pendo kuu, pendo lako Yesu laniweka huru mimi niliye mdhambi. Pendo lako Yesu, pendo kuu, pendo lako Yesu laniweka huru mimi niliye mdhambi. Nikose vyote vya dunia hii, lakini moja ili nipate, nipumzike kwako Bwana, wewe ni vyote kwangu. Nipumzike kwako Bwana, wewe ni vyote kwangu.
William Kajivo yeye ni mmoja kati ya wazee ambao wanamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji katika kwaya hii. Lakini pia ni mmoja wa wazee ambao wana vijana ambao wanamtumikia pia Mungu katika kwaya hii pia na hata nje ya kwaya hii. Pengine mzee, wewe ni mmoja kati ya wazee ambao wanaimba kwaya, lakini wazee wengi huwa wanaona kuimba ni kama kupoteza wakati hivi. Kwa nini wewe sasa unaimba
Ni kweli. Nimeamua kumwimbia Mungu kwa vile nimekuwa na fani hii au nimependa kuimba tangu nikiwa kijana.
tangu ukiwa kijana?
Tangu nikiwa kijana hadi kufika wakati huu.
Na katika kwaya hii ulianza mwaka gani?
Kwaya hii rasmi nimeanza mwaka 2010.
Ndio. Kwa nini hukuacha mpaka leo unaendelea?
Lakini ninaendelea kuimba baada ya kuona kwamba kumwimbia Mungu ni faida kubwa. Inanifanya niwe na Mungu wangu karibu kiroho na hatimaye ninakuwa na furaha katika maisha yangu kwa jumla ninapomwimbia Mungu.
Unafanya fanyaje sasa kuchanganyika na watu wa umri tofauti? Hapa kuna vijana wadogo kabisa, kuna wale watoto ambao wewe ni watoto wako, kuna wajukuu, kuna watu pengine pia hata waliokuzidi kidogo, sijui.
Ndio, ndio. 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 Ni kweli. Wapo.
Naona sasa unafanya fanyaje ili uweze kuendana na hali halisi ya hapa? Wakati mwingine pengine vijana wana mbio nyingi.
Ni kweli, ni kweli.
Naam.
Jambo kubwa ni kujishusha. Unapokuwa katika kundi kama hili, unaelewa kabisa kwamba hapa nikisipojishusha hatimaye nitakuwa sitaendana nao. Maana kujishusha maana yake ni kwamba ujifunze kutoka kwao na ujifunze kutoka kwangu.
Naam.
Kwa jinsi hiyo basi ninakwenda nao vizuri tu. Ni watoto, ni vijana, lakini kwa kweli kwa vile naona kwenye kazi ya Mungu usijifanye kwamba kuna ukubwa kwa namna fulani, ukijishusha utapandishwa.
Unawaambia nini sasa wazee ambao pengine wao hawafanyi kama unavyofanya wewe?
Kwa kweli ninawashauri wazee wa kanisa langu, ningewashauri kwa vile kumwimbia Mungu ni faida kubwa, wajiunge na kwaya, wajiunge na vijana, tumwimbie Mungu, tufanye kazi ya Mungu. Kuna furaha kubwa na ambapo itatusaidia mbali ya ufalme wa mbinguni, lakini hata katika maisha ya kawaida.
Nikushukuru sana Mzee Kajivo kwa kuja hii leo katika kipindi chetu cha Lulu za Injili, na Mungu akubariki sana kwa kujitoa na kufanya kazi hii ya Injili kupitia nyimbo.
Nashukuru sana. Nashukuru sana, na mimi nasema Mungu awabariki sana.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji, sikuishia hapo, nikatamani pia kusikia zaidi kutoka kwa Mama Janet Joel Mrindoko ambaye yeye ni nesi mstaafu, lakini anaendelea kuimba na anaendelea kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Mama, hongera sana.
Asante baba.
Mungu akubariki sana kwa kuwa unaendelea kumtumikia katika nyimbo.
Amina, nashukuru sana.
Nini hasa ambacho kinakuwa ni hamasa kwako kumtumikia Mungu kwa njia hii?
Kwa kweli nashukuru kwamba ninapomtumikia Mungu ninakuwa karibu, yani kuna kitu ambacho kinanigusa, ninajikuta niko karibu kabisa na mbingu, ninajikuta niko karibu sana na Mungu wangu. Na hata wakati mwingine nikijisikia labda na huzuni, ninapoimba au ninapoona wanakwaya wanapoimba, ninafurahi na huzuni yote inaisha.
Kabla hujastaafu ulikuwa unaimba kwaya gani?
Kabla sijastaafu nilikuwa naimba kwaya hii ya Kwamakame.
Ndio.
Ndio.
Na mpaka leo.
Na mpaka leo bado ninaimba na niliwahi kuwa mwenyekiti wa kwaya.
Na mpaka kesho utaimba.
Nitaimba mpaka Yesu atakapokuja au siku nitakapolala. Watazamaji wenzangu, ninawashauri kuimba kunaleta faraja. Kuimba kuna kuletea afya. Kuimba kunatoa uzee. Na pia tunapoimba pamoja na vijana tunawatia nguvu. Hiyo naomba kila mmoja asijione kwamba ni mzee akajirudisha nyuma, bali aweze kumtumikia Mungu kwa njia ya kuimba, na kuimba pia ni uinjilisti.
Ubarikiwe sana Mama Mrindoko kwa kazi njema ambayo unaendelea kuifanya.
Asante sana.
Na nikutakiwe umri na uzee safi unapomtumikia. Mungu akubariki sana kwa kuja kwenye kipindi chetu siku ya leo.
Asante sana. Amina. Asante sana.
Na mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Lulu za Injili hii leo, natumaini ya kwamba umebarikiwa vema kabisa na kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Kwamakame wilayani Lushoto mkoani Tanga. Mimi jina langu naitwa Abel Sebastian Kinyongo, nikutakie usikivu mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea, na mama nimwalike sasa aweze kutupatia ombi, kisha tutapata wimbo na tutaondoka hewani.
Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe. Tunashukuru Mfalme wa Amani, umekuwa pamoja nasi tangu tulivyoanza hadi kufikia mwisho. Kwa neema yako Baba, tunashukuru kwamba hata wageni wetu uliwaongoza ukiwalinda na kuwatunza. Wamekuja, tumeunganika pamoja. Kwa kipindi kirefu tulikuwa tunaomba Baba, Sauti zetu zipate kusikika kila mahali. Na si sauti tu, bali ni maneno yako yaweze kusikika kila mahali na ikawe injilisti kwa watu wako. Na sasa tunapofikia mwisho wa kipindi hiki, tunakuomba Baba mbinguni, malaika zako aweze kuwa pamoja na ndugu zetu watakaposafiri na kurudi nyumbani. Tembea pamoja nao. Roho yako Mtakatifu aweze kuwa pamoja nasi katika kila jambo tutakalolifanya. Tunashukuru kwa mengi ambayo unatutendea yaliyo mema katika maisha yetu. Baba mbinguni, tuna imani kwamba umetusikia na hata yale ambayo hatukuomba utatutendea kadri ya mapenzi yako, kwani tuomba na kuamini katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Siku moja jua litazama, halitachomoza tena. Mwenye mamlaka atakuwa ni nuru, nuru milele zote. Siku moja jua litazama, halitachomoza tena. Mwenye mamlaka atakuwa ni nuru, nuru milele zote. Yesu anakuja, Yesu anakuja. Je, uko tayari kumpokea? Kama sivyo, rekebisha yote yatakayokuzuia. Yesu anakuja, Yesu anakuja. Je, uko tayari kumpokea? Kama sivyo, rekebisha yote yatakayokuzuia. Siku hiyo itakuwa shangwe kwa wateule wa Mungu, wakiingia mbinguni kwa furaha, shangwe milele zote. Siku hiyo itakuwa shangwe kwa wateule wa Mungu, wakiingia mbinguni kwa furaha, shangwe milele zote. Yesu anakuja, Yesu anakuja. Je, uko tayari kumpokea? Kama sivyo, rekebisha yote yatakayokuzuia. Yesu anakuja, Yesu anakuja. Je, uko tayari kumpokea? Kama sivyo, rekebisha yote yatakayokuzuia. Yesu anakuja, Yesu anakuja. Je, uko tayari kumpokea? Kama sivyo, rekebisha yote yatakayokuzuia.